Mashindano ya Muungano yanaanza leo rasmi pale Zanzibar na tunataraji timu 10 zimeshathibitisha kushiriki, timu 6 za wanaume na 4 za wanawake. Ikiwepo mabingwa watetezi ambao ni timu ya JKT ambayo tayari wameshafika Zanzibar, ABC na wengine kutoka Zanzibar pia watakuwepo katika mashindano haya. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mashindano yatakwenda vizuri na yanatarajiwa kufungwa siku ya tarehe 27 hapo Zanzibar, ambapo tutapata bingwa wa Muungano, na siku mbili za mwisho tutakuwa na mashindano ya 3 on 3 ili tupate pia bingwa wa Muungano kwa upande wa 3 on 3 kwa kategoria hiyo ya mchezo. Kama unafahamu siku hizi shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, I mean FIBA, limepitisha kwamba mashindano ya 3 on 3 pia yapewe kipaumbele. Kwa hiyo na sisi kama TBF kwa upande wa Tanzania tumeliwekea kipaumbele hilo, na kwamba kuanzia sasa kamati ya utendaji ilipokutana katika kikao chake kilichokaa tarehe 10 na tarehe 17 ilipitisha azimio kwamba mashindano yetu yote yahusishe 3 on 3. Kwa hiyo katika Muungano Cup tutakuwa na 3 on 3, lakini pia tutaendelea na ile traditional 5 on 5 kwa ajili ya kupata bingwa wa Muungano. Tunataraji mgeni rasmi atakuwa ni waziri anayeshughulikia michezo kule Zanzibar, ndio atafungua mashindano haya, na sisi kama viongozi wa shirikisho pia tutakuwepo, na pia katika ufungaji pia tutakuwepo. Kwa hiyo niombe wadau wajitokeze kwa wingi ili waweze kushuhudia mashindano haya ya Kombe la Muungano.